Na kuaminia Kariuki utakuwa huko kutujuza kitakachokuwa kikiendelea. Mtazamaji, huku siasa za Matungu zikishika kasi, macho sasa yanaelekezewa kwa mama na mwanawe ambao pia hao wanawania kiti hicho ambacho kiliachwa wazi baada ya mbunge aliyekuwa mbunge wa Matungu kufariki Disemba mwaka jana. Tupate taarifa hiyo.
Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia siasa zikiendelea kushika kasi katika eneo bunge la Matungu, hususan kwa minajili ya uchaguzi mdogo ulioratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi, hususan ya kwamba baada ya kifo cha mbunge aliyokuwepo Bwana Murunga aliyefariki, na baada ya hapo uchaguzi huu ukaweza kutangazwa, na ndipo tumeona vyama mbalimbali vikiweza kufika hapa kuwapigia upato wagombea wao. Tumeona muungano mpya wa Face of Kenya unaoambatanisha chama cha ANC, Ford Kenya, KANU na Wiper wakiweza kujenga kibanda hapa juma hili kuweza kumpigia upato mgombea wa ANC Peter Nabulindo. Lakini tuna wagombea wengine ambao wana jumla yao inakuwa 6 wagombea ambao wana vyama, lakini kando na hayo kuna wagombea wengine 9 ambao ni wagombea binafsi, na mmoja wao anajulikana kama Eugene ambaye ni kijana wa marehemu mbunge Murunga aliyefariki kabla ya kutangazwa kuwa wazi eneo hili la ubunge la Matungu. Nakumbuka pia yeye ana changamoto nyingi, manake pia baadhi ya wale ambao anaweza kupambana nao katika uchaguzi huu ni mamake ambaye pia ameweza kusimama kama mgombea binafsi. Lakini Eugene amesema ana matarajio mengi, na ndiposa leo hii tukamtafuta tuzungumze naye. Karibu sana kwenye KTN News. Tutaanza na jina lako na hususan ya kwamba babako ambaye ni marehemu, pokea kwanza pole zetu, alikuwa mbunge wa chama cha ANC. Watu wamekuwa wanauliza mbona Eugene ameamua kusimama binafsi na sio chama cha ANC.
Asanteni sana kwamba kwanza kwa majina naitwa Eugene Ambwere Murunga, lakini najulikana kama Murunga Junior katika kampeni zangu. Jambo ambalo lilinisukuma kugombea kama independent ni kwamba chama chenyewe kilitutema cha ANC, lakini siwezi laumu chama kwa sababu ya jambo ambalo lilitokea katika familia, na nikienda kwa undani itakuwa ni si jambo la busara kwangu, itakuwa ni kama naanika familia, lakini siwezi fanya jambo kama hilo.
Chama cha ANC.
Kwa hivyo tukiingia sana, siwezi laumu chama, siwezi laumu chama hata kidogo. Ndio.
Lakini kama wewe binafsi umesimama kama mgombea binafsi, tufahamishe tu, kwa sababu wale wengine tumeona wanaungwa mkono na vyama vyao na viongozi tajika, tumeona kina Mudavadi hapa, lakini wewe binafsi umekuwa unafanya vipi kampeni zako?
Muungano wangu ni wana Matungu, familia yangu na Mungu Mwenyezi. Yeye ndiye anayenipa nguvu na ananifungulia mipaka na hekima ambayo ananipa kila wakati ama kila mahali ninapoenda kuzungumza na wana Matungu, ni Mungu ambaye ananisaidia. Na hata kama wale wanakuja na miungano tofauti tofauti, tumeona juzi Gideon Moi jana ameweza kuja maeneo ya Matungu. Kuna yule Mudavadi pia ameweza kuja kusupport mgombea wao ambaye ni Peter Oscar Nabulindo, ndio wamekuja kumsupport. Lakini swali ni wana Matungu wanafaa wajiulize, kwa nini watu wao wamekuja kusupport mtu ambaye anafaa ye mwenyewe ajieleze kwa watu? Ni kumaanisha kuna ule upungufu fulani katika mgombea huyu. Kwa nini asijitokeze ye mwenyewe kama Eugene Murunga aweze kujitetea mbele ya watu? Naam, hiyo ndio naweza ningependa kusema.
Watu wanataka kufahamu wewe kama Eugene, umesema labda wale wengine hawana nguvu kama wewe, unawaahidi nini watu wa Matungu kwa kifupi tu?
Watu wa Matungu tusidanganyane. Viongozi wamekuja miaka nenda miaka rudi, lakini wanapokuja, tunapowapa kura zetu zile ambazo wamekuwa wakituomba, wanatuhadaa na wanatutenga, wanatutoroka. Kwa hivyo imefika wakati ni mwamko mpya kwetu, tufungue macho yetu, tuangalie ni kiongozi mgani ambaye atatusaidia. Kama ni huyu mtoto, basi wacha mtoto awaongoze. Mpatieni huyu kijana nafasi aweze kuongoza, aweze kuprove ya kwamba uongozi pia uko ndani ya vijana, haupo ndani ya wazee peke yao.
Asante sana. Huyu anaitwa Eugene Murunga, amesema wapiga kura hapa wanamfahamu kama Murunga Junior. Tunamtakia kila laheri, manake safari yake ni nzito zaidi, kukumbuka kwamba babake aliweza kufariki miezi kadhaa iliyopita na akaamua pia kuingia ulingoni kuweza kupigania ubunge wa eneo la Matungu. Wacha tusubiri tarehe 4 mwezi Machi, hapo ndipo tutakapoweza kupata majibu sahihi.
Asante sana Lucy.